Hello, welcome to Kings TV. This is Top Vibes Show and I'm your host, Presenter Kinya.
Siku zote ni Mnisa alo
Tumekuwa tumepotea sana lakini tumerudi sasa finally.
bana jo.
Na we apologize for that by the way. Ni shughuli za hapa za pale, nilikuwa nimeenda majuu kidogo kutafuta greener pastures.
Yes.
Lakini I am back.
Bana jo.
Wewe ulikuwa tu?
Hadi mimi na donge nilikuwa tu na nimerudi tu.
Kwani plan yako ya kwenda majuu ni lini? Ama wewe utakangi kwenda huko?
Sitaki kwenda majuu kwanza.
Anyway, tumekuja hapa kuwapeleka na rada ya vitu zenye zimekuwa zikitrend. Facebook ni Kings TV.
YouTube ni Kings Fraternity.
Mtutumie comments zenu hapo, na bado kama unataka ku big up anyone bado ni hapo hapo. Na tukianza mnisa, si tuanzishie na story.
Bana jo, na hii story ilifanyikanga Thika. Kenyans scrambled for free boxes of biscuits after a lorry carrying the biscuits overturned in Witeithie.
Nimesikia kama umesema lori.
Nimesema lori. Unakuangaje? Acha niache.
Nimefanya.
Jo, pale ni na maninga aliajibika. Unge kwa wewe uone lori ya biscuit imeanguka ungedu.
Mi sikulangi biscuit.
Ati
Sikulangi biscuit.
mdomo wako ni nini kai?
Biscuit sikulangi.
Ai, mimi najua kenye huwezi kula ni sombe, chuma na mbao.
Mi sikulangi biscuit. Kaa ingekuwa hapo mi ningekuwa tu kwenda kusave driver nione kaa ako safe, nimkimbize hosi. That's all. Biscuit sikula.
Mimi naye ningemedi hivi nianze kubisha dile santachoka.
Anyway, watu wa Witeithie mlibatikia biscuit za free, mjibambe nazo.
Maana pia ni hata sorry.
Huduma na tini ni wa huko Thika
Jo, alikuwa hadi kulipa friend ya kule Thika.
na sijaiona lori kaa ya nini kuwa imeanguka. Ya pombe ishai.
Ushaona lori ya sigara?
Sijaiona. Hakunanga, kuna kwa hizo zinasafirishangwa na boda.
Na lori ya kondom.
Mi sijui, sijaiona.
Hizo zikianguka na jawata na zafurahia na siati.
Tukitoka kwa story ya biscuits tuende kwa Ngesh Kaveve Kazoze. Alikuwa na interview pale akaulizwa mbona amepotea social media, akasema ina haja kwa social media na ana do. By the way, tunataka kujua tutolewe, wanafaa wafanye collab na nani, Mariga, si ndio?
Bana yarudishe wimbo zake kwa kai. Abaki tu huko atudai hizo doba. Sasa alikuwa anaimba nini?
Hiyo wimbo yenye hiyo filamu ilikuwa inaitwa
Spider Clan. Labda yeye pekee arudi, hiyo ndio nyingine ibaki.
na si niliachanga Sonko akuwa amemchukua, mi sijui nini what happened, I don't know.
Alipakwa dai.
Ngesho tu amekumiss, we rudi mtaani. Ndio.
Arudi kwao. 17-year-old Wilberforce Kisii anaitwa Kisii Kisasi Kisia. Hii jina ni nini? Hii jina ya tatu.
Kisia.
Kisia, known for his viral dances video at VVIP Rooftop Club, has passed away after allegedly being beaten to death by security guard at the club. Aliniuria juu ya kupigwa ma left right na bouncer. Sorry, mabouncer mwache hiyo bana, wache hiyo mambo yao, waache kuchapa watoto wenyewe. Mimi akai 17 year old
Mabonsa wanajionanga sana, sijui ni venye wanakuanga wameshonewa ile uniform inakaa ya US Army.
walikuwa na konga amevaa hilo.
Mabonsa wengi si wanakuanga wamevaa zile uniform zinakaa za US Army.
Mimi napatanga na luku za black. Hizo jamaa zivaangi majani na madigumu
Mabonsa mwache kujisikia bibiwe, au watu hujisikia sana. Si wangeenda nini inaitangwaje hii ya jeshi ama hiyo ya wangeingia hiyo.
boxing military hiyo
Kwani nataka kuniambia mabonsa wanalipangwa pesa ngapi? Maybe hadi ni 5K per month.
Na unapata tu.
Kwa maana mimi sitakuwa bouncer.
Anyway, Wilberforce Kisia, you rest in peace. Tutakumiss hata kama hatukujui.
Mimi simjui.
Matanga leo bado itaendelea.
Utamjua. Unasikia ni mtu unaambia hivyo na amededi.
Nitamwambiaje na alikuwa na dance hizo, sina mwambia hizo vitu zake zitaendelea.
Condolences. Ayaenda kwa wengine.
Acha niende kwa hiyo ingine inasema WhatsApp is rolling out a feature that allows users to share video status updates up to 90 seconds. Additionally, it is working on an optional feature to enable resharing and forwarding of status updates. Najua WhatsApp unaekanga tu video ya 30 minutes on 30 seconds I mean.
Si nadhani ni kila nini ningeangalia 30 seconds.
Sasa ndo wanasema wataongezea at least unaweka 90 seconds na bado unaweza share ama uforwardie mtu status. Unaona venye saa huko Instagram watu wanashanga reels hivyo. Saa bado kwa WhatsApp watakuwa na hiyo kitu ya kushare status ukiona.
Sasa tunasema status iko same ka story.
Hivyo kitu kaa hiyo sasa.
Sasa alichange hizo vitu akaziweka zikakanga ka story zenye zimejipanga.
Meta tunangoja hiyo update.
Lakini bado ya Instagram niliona kuna za watu wengine zinaenda hadi siku mbili.
Kunazo. But sasa hii ijasema kuongeza siku, inaongeza tu seconds na sasa hiyo kureshare na forwarding of status.
Mimi kenye naweza sema ni wait cute kwa tunaweza screenshot view once ama screen record bana jao.
By the way, wanafaa wafanye viwanzi, lakini hapana, si zingine na zingine. Inafaa ikuwe mwenye ametuma hiyo viewers ikuwe na option ya yeye anaweza allow wewe mwenye umeview kama unaweza screenshot ama uwezi screenshot, unaona?
Sasa basi kuonyesha itakuwa view once.
Unajua vitu zenye zinatumangwa viewers si vitu, ni vitu tunaelewa.
Na kana tumia picha ya ID.
ID si mbona utumie viewers?
Si labda nataka kwenda kuonyesha na hivi pahali akatuma hivyo ya moja tu.
Anyway, acha tungoje tuone, maybe wamekusikia, maybe watacome up na hiyo nini.
Taylor for 3 drops a new song Penda Did, ni Penda Diga ama ni nini?
Penda Digida.
Featuring Ramu na Biaso.
Mwende msikize spoiler hapo hivyo, ametoa wimbo ingine. Tukitoka kwa spoiler tuende kwa Airbnb updates an app with luxury features including private chefs, massage and personal trainers.
Wangekuwa wameongeza kwa hiyo app Airbnb that you can put volume mingi ya speaker na ulizi.
Kwani mtu ulizwa kwa BNB ukiweka volume mingi?
Zingine jo wanataka
Sasa hizo ni zenye si improved juu hazijawekwa soundproof.
oh, madigoli zinakuanga sana.
Sasa mwende mdownload app ya BNB hapo hivyo.
Hiyo pia inajiita Airbnb ya
Inajiita tu Airbnb. Mwende mdownload app ya Airbnb ndo hadi mkiwa home, unajua sasa unaweza enda ubook. Maybe I'm sure maybe bado unaweza book. Ukiwa home unaweza book BNB, si ndio? Lakini msiende kumisbehave kwa BNB jamani, msiuanie huko. Msifanye kaa kina Tamara venye walifanya. Unaona saa hadi venye alifanya ikabidi ajinyonge.
Bana jo. Mara ndijinyonga.
Alijinyonga.
Ay.
Alicommit suicide.
Na angetrend angekuwa nini moja na kanini.
Tamara
Ligi moja huko angekuwa anacheza ligi ya kina Shakila, lakini sasa aliamuanga kabaya.
baby.
Hii maisha ni yake. Unaona, a 69-year-old woman killed when she was going to the market and body found beached. Hawajaspecify ni wapi imepatikana.
Ilikuwa Ruaka.
Wala
Alikuwa anaenda kwa soko kununua vitu za kupeleka kwa soko, kwa kibanda yake hivyo. Sasa lakini mimi nashangaa a 69, unajua ni mtu huyu ni shosho, like ile shosho ya ukweli. Sasa
yani zakata sukuma kweli.
Kwani Kwa nini asikate sukuma?
Hizi ona mtu yangu 69 hizo ni miaka mingi.
Sidhani maybe hata kama si kibanda ya kukata sukuma, acha tuseme ni duka basi. Lakini manzee hao watu wenye wanarepadi watu wa 69 juu alirepiwa kwanza alafu akauliwa.
Ndio hiyo si rada.
Ndio hiyo picha yake hapo muone. Manzee justice inafana au hadi wenye walimrape hadi pia wao sijui wanafaa wafanyiwe aje.
Bana mnyanis.
Au manzee hiyo hadi ni laana. Unajua sasa ni laana.
Do. Na kuna za beaso na anchwani bana jo.
Mtafute Mnisa atawaonyesha.
Kila kitu bana kwa mimi nitafute, mbona hizi kutafuta?
Wewe umesema kuna Yesu na wanchwani sasa kwa nini najua?
Mimi nilisikia kuna kuanga nayo.
Of course kwenye ulisikililia lazima ulielezewa ni hapa na hapa.
Hapana, kali nilipita nikasikia kuna za beaso.
Sasa sijui unajua hiyo place uambie.
Wewe utafute, nikikosa ni kwenu.
Ati kwetu mtafute Mnisa atawaonyesha hiyo place. Uonyeshe tu ndo tu avoid such cases hadi wewe.
Wewe msimtafute, avoid such cases of
Hebu imagine ni shosho yako amefanywa kitu kai.
Wewe unaanza gani? Mbona ungesema shosho yako?
Napeana example, bado nasema hadi kama shosho yangu amefanyiwa kitu kaa hiyo. So unafaa ukuwe willing kuwapea hiyo location, unaona?
Tupeleke
Before tunini, kuna mtu nataka kubig up. Kuna udem fulani mwenye ana trend sana. Hiyo gari ilitoka from nowhere. Umeona hiyo kitu?
huko.
Hiyo gari unajua sasa kwa Kenya sasa mnafahamu jua kuna place kunaitwa nowhere. Mimi nakuanga nikijua nowhere ni place nowhere ni kitu haijulikani, si ndio?
Kuna pale kunaitwa nowhere.
Si yeye alisema hiyo gari ilitoka from nowhere, si ndio? Si alisema hiyo? Alisema hivyo.
Si nowhere imetoka pale haijulikani.
Of course alikuwa anaona imetoka hivi. Sasa hiyo place ndo anaita nowhere.
Wewe ndio ukurada. Hiyo gari ilitoka hivyo ikakaa. Yaani yeye aliona from nowhere.
Alisema hiyo gari ilitoka from nowhere.
Nowhere ni wapi?
Sasa usinaona hadi huku unajua nowhere ni wapi, so jua nowhere iko ghetto.
Unajua nowhere ni wapi?
Ghetto.
Ndio wapi?
Si kwa hiyo Jokosha alisema, je alisema.
Si kwani roundabout siku hizi inaitwa nowhere?
Sasa yeye alisema hiyo gari ilitoka nowhere. Ukuja ni kuonyeshe nowhere wewe juu nikaa ushikanishi.
Ikatoka nowhere ikafanya nini?
Ikakuja imebonda watu. Sasa hapo kunafaa kuwekwe bumps ngapi hivi? 200. So sasa kama zile tatu unasikianga hivyo, hebu imagine saa 200 utasikiaje?
Ushika hivi kwa basi, unaangalia venye vitu za watu zinaenda wakiruka hizo bump. Hivyo tu. Hapo uone gari iko nyuma.
Sasa unaimagine hizo 200 venye mtakuwa mkirukishwa.
Unatoka hapo kama umechizi.
Wewe
Big up to that choko na bumps mbili si mzuri.
manze. Si mzuri hapo, lakini ulichachisha kusema eti bumps 200, 200 haiwezekani. Hata ili angesema hizo tatu ziongezee zikuwekani 10 hivi, si ndio? Acha tuende break alafu turudi tuendelee.
Bana jo inshallah.
Chunga maisha dereva na petals. Chunga maisha dereva na petals. Usikubali mafunzo ya vichochoroni. Usikubali mafunzo ya vichochoroni. Wazazi wako wanakuhitaji, watoto wako wanakuhitaji, ndugu na dada wanakuhitaji, marafiki wako wanakuhitaji. Oh yeah. Usikunywe pombe na uendeshe gari, usitumie simu na uendeshe gari.
Tumerudi, muendelee pale hivyo Facebook ni Kings TV.
Bana jo. Ni
Na nataka kuambia mtu mmoja aache kushinda huku akilialia sana. Oh, naumwa sijui na wapi, sijui nafanya sijui nini, si ndio?
Bana jo, mambo yako uache.
Tena asubuhi si mouse inakataa kufanya kazi.
Tunajua ni nini unataka kufanya.
Top Vibes ndani ya Kings TV. Tuendelee niti. Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua sasa ametoa chama. Vijana tuko tunafanya na Kiswahili.
Hiyo ni mambo yako. Kwani unaongeanga English?
Nani?
Mimi.
Nasema sasa nini yenye si broken.
Wewe kana hiyo yako ile si broken.
Rigathi Gachagua unveils his new political party yenye inaitwa Democracy for the Citizens Party.
Nimeona Rigathi amekalia Wamechora mikono tatu. Karibia mimi. Hiyo Rigathi Gachagua Coalition Party ila kusikiza mambo Beyond
Lakini Riggy G alifikiria aje? Unajua
hizi ni simu gani? Usikii hiyo kidole ya hivi imeingia ndani ya masikio.
hiyo ndo lebo yake. Mi sijui inamaanisha aje kuweka hivi mkono, si inamaanisha
Mnavasi
anyway, Riggy G ana find na sijui mbona watu hawaja comment kuhusu hii sign yake.
ushanotice hizi vitu zote zinakuanga na mfani fani. Si ile ya UDA ni wheelbarrow, sijui machungwa, kuku.
Kuku
Kando si inakuanga kuku kijago.
hadi sijui.
Zinakuanga fani fani.
Oneni hiyo picha ya Riggy G nyinyi akiwa sijui sasa ni masikio yake juu nakwambia masikio ni kubwa.
Hadi kwa simu yake unachiki yenyewe ni yake.
Si utuambie hii ingine basi.
Mimi sasa imenipeleka Kiswahili. Kuna pop mpya siwezi sema hii, lakini najua kusoma ni inauguration mass of Pope Leo. Sasa XIV ni
Mi sijui.
nime research kwa kichwa ni 11 to be held at on 18th May. Ndio ni kesho kutwa
Hiyo inafaa iwekwe ikuwe holiday by the way, si ndio?
bana. Kwanza nilionanga vida ingine sijui kani AI ama nini. Umuri alikuwa anaimbanga doba za mayo.
Huyu
Na mabunde.
mimi sijui, sikuona.
Ili popio. Ule amedunga hadi ngoto kwa mkono.
Hiyo si
Hii ni pet komti yangu.
ya Rosary.
Haijachorwa nini?
Acha tuende. 4 days ago tulikuwa tuna mark the 44 years since
Bob Marley.
Bob Marley passed away at the age of 36. Alikufanga akiwa 36 years.
Bwana anakwanga mzee na alikuwa na watoto, anakuwa na watoto 20 something mtu yangu.
Uongo.
Bob Marley uko na watoto wangapi? Sikuwa na watoto 20 something, si ndio? Nakumbuka na yeye.
At least ndio maana sasa unaona asauriki hadi.
Hadi asauri. Mimi hivi. Amekuaga bibi.
Riggy G anaonekana.
Bob Marley. Kuna mabibi. Na ni mweupe.
Nimeng'oa nikitaka.
Hakuna. Alikuwa na madevu.
Enda hosi.
Nairobi PSV matatu. Ah, the PSV.
PSV.
Nairobi PSV matatu uppercut was involved in an accident in Nyeri.
After doing several walkers and overlapping. Yaani hii gari ililalia wasee pia.
Hmm?
Usitoke kama umeli upside down. Nakwambia sasa hivi mimi niko na kesi na dere fulani anatubebanga.
Mm.
Anatufanya fanya hiyo style. Hadi sasa niko na shida ya mgongo.
Ndio dere anafaa apewe warning.
1,
Si hatutaki kukufa by the way. Bamstatu anafarukiaje Morgan?
2, 3. Niwezeeni.
Sasa tuambie hiyo ingine basi.
Ile tu dema alikuwa anaenda kaka kinkalala.
Nani?
Ingine nimeona.
Ni kweli anakaa hivyo.
KR nini KRG
Kwanza acha tuseme hivi, Steve Simple Boy alisema anataka kukua MCA wa
Kibira. Ni Kibira.
Hizo vitu zinatangwa, mimi sijui.
Sasa unaanza kuita je Kibra? Mimi si Mlami.
Kibera.
Kibira.
Whatever.
Kibera ni wewe.
Sasa alisema anataka kukua MCA. Mpe Steve Simple Boy kura zenu by the way.
No.
Atafanya kazi.
Hizi wote mse. Atikwende aje. Wewe tupotee. Imagine Steve Simple angekuanga president.
Huyu ataenda kufanyiwa plastic surgery.
Huyu labda nenda kuchoma watu huyu. Ati plastic surgery.
Si at least akuwe achange sura, muulizange huyu ni Steve ama ni mtu mwingine.
Alisema ni shombe shombe kijana handsome.
The international boy DJ sijui ni Perez announces his tour in Australia starting on Friday, May 16.
Perez.
Kesho.
The selector
Uwakilishe Kenya vizuri.
Tory Lanez team says he was stabbed 14 times in prison. Sasa he is now recovering in a breathing machine. In a breathing machine, ama ni in a breathing machine.
In a breathing machine.
Yes. After tupige zile doba,
Anitangwa tu ni Lanez ama ni Tori?
doba ndio nitoe. Wewe unajua kama
Ni Tori. Juu mbona wameandika Tony but ni Tori.
alipigwa shinshin
Quick recovery. Na bidii anakuanga amefungwa suicide, alifanyanga nini?
bana kwa. Nadhani aliua msee ama.
Kitu kaa hiyo.
Sasa ya kwangu mangoma kaka tele.
Anatoanga.
Kenya wakapeleka msanii jana amezikia toe ngoma.
Ati Kenya. Hakuna mwenye sofa nishaiona.
Hadi sasa.
Hakuna mwenye nishaiona sofa. So kwa nini natembea hivyo surely?
Nipatilie simu. Mbona unasema hiyo?
Ndio.
Ndio tulikuwa tunaongelea hapa. Tunaongelea Toriano. Alidungwa visu.
Mimi naongeanga hivyo.
Bwana wetu mdogo anaitwa Leki Kinara Selector.
Bado kuna hii stuff ilikuwa ya Bahali kwa amesema atanywa dread eti Arsenal wakishindwa. Walishindwa, yes. Lakini hiyo ni usikii ni AI ilikuwa inamfanya hivyo hajanyoa. Lakini mimi kitu ilinishangaza Bahali kusema hizo dread zako eti ni za 10 years.
Kwa hiyo zime ama aliweka dread na nywele dengu.
Unajua niliona wewe unajuanga types of magonjwa.
Hiyo sasa inahitajia kutumia nywele.
Huwa ako na hair cancer. Cancer of the head. Ndio maana afikiriaje. Umse udungaji dog. Ukweli uongo.
Nishaiona tu once. Alikuwa amevaa bikini, ilikuwa bikini.
Na bikini tena mwingine bado tukapita hivyo tunaingia NBC tukapata mwingine tena amedunga bra na hiyo kitu.
Unajua timu inasonga. Before tumalize, acha tuseme hii ya mwisho. The Rastafari community mourns the passing of Elder. Mi hiyo jina mi sijui vizuri, ndo hiyo hapo msome. Alikuwa the chairman of the
Kennedy Jaden ingine Agre
Huyo ako na majina nne za English zenye hazieleweki.
wewe ulimrasta
Ras Lojuron, kitu kaa hiyo.
bo
Rest in peace Rastafari.
Rastafari never dies. Yeye ndo president of Nyabinghi. Unajua Nyabinghi? Mabingi.
Rest in peace, tutaonana.
Uvuma juu. Mtu anakaa alikuwa anaangusha manini? Mandoo.
Lakini sijui mbona anafanana na Homo sapiens sapiens, si ndio?
Hivi ni makona hivi. Au ametikia kula mashashi umekamfikisha ndio.
Ni wa Kenya ama ni wa wapi huyu? Ni wa Kenya?
Mimi najua Nyabinghi na kuanga umoja. Ama ni area ilitangwa hivyo.
Ni wa Kenya. Rest in peace.
Yo, RIP. Tukiongelea rest in peace ingine naona a woman brutally slapped to death by his boyfriend in Kayole in front of her son.
Guy, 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 guy.
Msema tunachorea kuwa wasupa.
Kwanza kuwa mtu mbele ya mtoto wake si vizuri.
Hapo sasa ndo atajuka ngende style fulani nakumbukanga bibi yako anasemanga nikikumbuka vile ulifanya mamangu natokuwa na wazimu. Unasema wewe wewe ziwani unafaa kukiongeza manini mamu.
No. Kwa nini?
Yaani nikoteze tabia yako kuangalia hivi.
Sasa wewe hadi unaniambia aje?
Hadi mimi nimeenda.
Acha tusome comments mbili tatu hivi. Lakini UEFA Champions League final iko viewing pale hivyo Ulinzi Complex on 31st of May, na kutakuwa na wasanii kadhaa kama Nasty C, Savara, Charasi. Leo ni eti nimekula sukari mingi, si ndio? Tunaishia sasa, tunaenda Mnisa.
Nimeenda. Bana jana.
Siwaambie mafans kitu ya mwisho tuishie.
Nasema inshallah siku zote na naendelea kudigi ni Top Vibes. Alo.
Hadi mimi nitawaambia tunawapenda sana, tupatane next week same time same place, Kings TV, na this is the Top Vibes Show. Presenter Kinye is my name. Tuonane next week, tunawapenda sana.